Mheshimiwa kamati ya siasa, viongozi wa halmashauri, ikiwemo mwenyekiti wa kanseli, Mheshimiwa katibu wa Chama cha Mapinduzi wilaya ya Kwimba, waandishi wa habari mlioko mahali hapa, wana kijiji hiki, niseme tu kwamba kwa kweli mzunguko huu ambao tumekuwa tukizunguka leo kwa ajili ya kutekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi, tumeanzia jengo la utawala pale wilayani Ngudu. Kwa kweli tumeona jinsi wanavyojitahidi, lakini pia tumeenda kuna shule ya watoto. Kwa kweli sisi lugha yetu ya Kiingereza tuseme English medium, yani ni chache hapa kwenye wilaya yetu, sijui ziko ngapi, lakini nilivyoangalia utafiti watoto wadogo wanaongea Kiingereza. Kwa hiyo niwapongeze tu viongozi wa wilaya hii mnavyojitahidi. Niseme tu tumeenda Ngudu, tumetoka Ngudu tumeenda Maria kwenye chuo cha michezo, tumeenda kwenye shule sekondari ya Samia. Hata wanakijiji wameamua kumwandika Samia Suluhu Hassan. Hiyo inaonyesha kabisa kwamba wananchi wa nchi hii wa Tanzania wamefurahishwa sana na Samia Suluhu Hassan kwa kazi anayoifanya. Kwa hiyo mimi mwenyewe nampongeza sana rais wetu Samia Suluhu Hassan kwa jinsi ilivyozunguka leo na maendeleo anavyoyaleta katika wilaya yetu ya Kwimba. Kwa kweli namshukuru sana. Lakini nimshukuru sana rais wetu kwa kuniletea viongozi kuanzia ngazi ya halmashauri pamoja na ngazi ya mkuu wa wilaya kwa jinsi wanavyojituma. Kwa kweli nimezunguka sehemu nyingi, nimeona wako bega kwa bega, sijakuta malalamiko kwa wananchi. Nimejaribu kuwauliza wananchi kutokana na utendaji wa kazi, lakini sijapokea malalamiko. Hiyo inaonyesha kabisa kwamba uongozi ambao unafuatilia ni uongozi ulio bora. Kwa hiyo mimi nataka tu kusema kwamba mapungufu yanaweza yakapatikana, lakini madogo. Lakini cha msingi nimeona hasa mnajitahidi katika maendeleo, katika ufuatiliaji wa majengo haya ambayo nimezunguka. Kwa hiyo endeleeni sasa, nawapongeza na nawahimiza kwamba endeleeni kukaza mwendo kwa ajili ya maendeleo ya rais wetu Samia Suluhu Hassan, lakini pia kwa ajili ya kutimiza ilani ya Chama cha Mapinduzi.
Kila mmoja ataenda akapate maji ambayo mwenyewe atahitaji kuyatumia. Lakini pia ni ushukuru tu hata uongozi wa wilaya kwa jinsi ambavyo tangu huu mradi umekuwepo hapa, mkuu wa wilaya ameendelea kuiunganisha wilaya, TANESCO, MWAUWASA, halmashauri, tumekuwa kitu kimoja kwa muda mfupi kuhakikisha kwamba huu mradi unaenda kukamilika. Mpaka sasa tunaona hatua hii tulionayo hapa. Kwa hiyo mimi ninawashukuru sana. Isitoshe nishukuru hata ofisi ya mkurugenzi pale na wakuu wa idara, kwa sababu na wao wamekuwa ni chachu ya kuhamasisha kwa.
Kamati ya siasa ya Chama cha Mapinduzi ikiongozwa na mwenyekiti wake ndugu Sabana Lushu Salinja imefanya ziara ya kukagua utekelezaji wa ilani na imekagua miradi mbalimbali, lakini ziara hii ipo katika sehemu ya maadhimisho ya sherehe za CCM na kuzaliwa kwake inapotimiza miaka 48. Chama cha Mapinduzi kinajivunia mafanikio mbalimbali ambayo yametokea. Kwa hiyo ziara hii ilikuwa ni kuona kwamba tunapokuwa na shangwe na nderemo na vigelegele, tuna mafanikio gani ambayo yamefanyika katika wilaya yetu. Ni kweli tumeona miradi mbalimbali, tumeona mradi wa shule ya mchepuo wa Kiingereza ya Kwimba ambayo iko vizuri na ni shule ya kwanza katika mkoa huu unaomilikiwa na serikali. Lakini tumeona mradi wa jengo la utawala ambalo na lenyewe likikamilika na wakaanza kufanyia kazi pale, ni chachu ya kupanua mji wa Ngudu, kwa maana kuna viwanja vingi vimetolewa, wako wananchi wachache wameanza kujenga, lakini watu wakienda kufanyia kazi pale, watu watasogea, watanunua viwanja na mji utakuwa, tutakuwa tumebaki na kesi moja tu. Lakini tumeona mradi wa maji ambao upo kwenye hatua za kurekebisha na kufua visima vya mradi uliokuwa wa awali mwanzo kabisa wa mwaka 1950 na kitu hivi. Mradi ule unaenda kujibu changamoto kubwa iliyokuwa inakabili wilaya ya Kwimba, hasa katika mji wa Ngudu wa kuwa na maji. Watu wanaulizia maji ya Ziwa Victoria, lakini wanaona changamoto ilikuwa iko kubwa. Kwa hiyo mradi huo unaenda kutatua changamoto hiyo, kwa sababu unaenda kuongeza yale mapungufu yaliyokuwa yanaonekana kwenye mradi huo. Lakini pia tumeona mradi wa shule ya sekondari, mradi mpya wa mchepuo, mradi mpya ambao umetekelezwa kwa mradi wa Secute Kwa maana ya kwamba mradi wa kuboresha elimu ya sekondari, shule imejengwa vizuri na ni shule imebeba jina la Dr. Samia ambalo shule ile tayari imekwishaanza. Na tumetoka kwenye shule ile tumeenda kwenye mradi wa chuo cha michezo Sport Academy, na wenyewe upo katika kasi ya maendeleo, unaendelea vizuri, na wenyewe utakapokuwa umekamilika utakuwa chachu. Watu wetu watapata nafasi ya kwenda kujifunza pale. Tutapokea watu mbalimbali kutoka katika maeneo mbalimbali. Na tumetoka pale tumeenda kwenye mradi wa zahanati wa Busule, na mradi ambao umeshakamilika kwa 100%. Wananchi wameshaandaa ng'ombe kabisa, wanahitaji ng'ombe zichinjwe waende wakasherehekee ufunguzi wa zahanati hiyo kwa ajili ya kwenda kutoa huduma kwa watu. Niseme maelekezo ya ilani yanasema kwamba ili kuwa na afya, kuwa na watu wenye afya, lazima kuwa na kila eneo la kata kuwe na kituo cha afya, lakini palipo na kijiji kuwe na zahanati. Kwa hiyo zahanati ile inaenda kujibu kwamba watu wetu wanapoenda kwenda kwenye shughuli zao za uzalishaji za kilimo na shughuli mbalimbali, basi wao katika hatua ya kupata afya bora, kwa sababu wanapata huduma iliyo sahihi ya kutibiwa na hawaendi umbali mrefu, na hasa kina mama ambao wanatembea umbali mrefu kwa ajili ya kwenda kujifungua, kwa sababu zahanati ile imebeba kila kitu. Na eneo tulioko sasa hivi hapa, eneo la mwisho kabisa ni shule ya sekondari ya Kabale. Ni sekondari mpya, ni sekondari pia ambayo imejibu changamoto ya wanafunzi waliokuwa wanatembea umbali mrefu walioko katika kata ya Ng'undi, wakienda kuifuata shule ya Ng'undi katika kijiji cha Jojiro. Lakini sasa wote watapata elimu na hawatatembea umbali mrefu. Shule hii ni sawa na ile shule ambayo tumeiacha kule, lakini hii ipo katika mchepuo wa kawaida, lakini ile shule ya Dr. Samia ina mchepuo kawaida pamoja na mchepuo wa ufundi. Na kwa sababu wilaya yetu ya Kwimba tunacho chuo cha VETA, sasa watapata nafasi ya kutoa wanafunzi kutoka pale wanapomaliza wanaenda kuongeza ufundi pale na kwenda kupata nafasi ya kwenda kujiajiri moja kwa moja. Kwa namna ya pekee ninawapongeza halmashauri ambao ndio wasimamizi wakuu wa mradi na hasa mkuu wetu wa wilaya naye ambaye anamwakilisha Mheshimiwa Rais. Wamesimamia kwa karibu katika miradi yote tuliyopita, iko vizuri, imetekelezwa vizuri. Lakini tunamshukuru kwa namna ya pekee Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan.
Ya miradi ikiwa ni kamati ya siasa kukagua utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi ya 2025, na hapa tuko kwenye mradi wa mwisho ambapo ni shule ya sekondari mpya ya Kabale. Mimi nikushukuru wewe mwenyekiti pamoja na kamati ya siasa. Tumeanza kuanzia makao makuu ya wilaya yetu Ngudu, ambapo tumepitia miradi mitatu ya elimu, jengo la utawala, lakini na kwenye chanzo cha maji Kiliaboya, mahali ambapo kwa kweli tumeona kazi ambayo imeendelea kufanywa ya kuhakikisha kwamba tunakuwa na upatikanaji wa maji wa kutosha. Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi tu nikuhakikishie pamoja na kamati ya siasa, mimi pamoja na wenzangu halmashauri, waheshimiwa madiwani na kamati yangu ya usalama, tutaendelea kusimamia miradi yote ambayo serikali yetu hasa ya awamu ya sita chini ya rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan, ambaye kwa kweli amekuwa akishusha fedha kwa ajili ya kuhakikisha kwamba anaboresha huduma mbalimbali za kijamii kwa wananchi wetu, ikiwemo na hii shule ya Kabale Sekondari ambayo ni mpya. Na bahati nzuri nilikupa maelezo wakati tuko kwenye shule ya sekondari Dr. Samia. Ni shule mbili hizi ambazo tumezipata. Moja ile ni ya amali na hii ni ya mchepuo wa kawaida, ambapo ina maabara zote za fizikia, chemistry pamoja na biolojia kama ulivyosikia, tofauti na shule ile ambayo yenyewe itakuwa na mchepuo yote kawaida pamoja na ufundi, lakini hii ni ya kawaida. Na sisi tunashukuru kwa eneo hili, kwa kweli watoto walikuwa wanatembea umbali mrefu kuipata shule ya sekondari Ng'undi ni umbali mrefu. Wapo watoto ambao walishindwa kusoma, na bahati nzuri shule ya msingi Kabale ambayo ilikarabatiwa hivi karibuni na halmashauri ambayo imekuwa mpya kabisa na inafanya vizuri. Watoto sasa ambao watakuwa wanafaulu hapa na maeneo ya jirani sasa watasoma kwenye shule hii. Na mimi nikuhakikishie tu kama alivyosema mwenezi kwamba shule zote sisi wilaya ya Kwimba tumeshajipambanua kwenye eneo la elimu. Tutahakikisha tunasimamia na walimu wetu wamejitoa kuhakikisha kwamba tunakuwa na ufaulu mzuri.
Na hata kwenye matokeo ambayo yametoka hivi karibuni ya kidato cha 4, kidato cha pili, wilaya yetu imeendelea kuwa kinara. Tunafanya vizuri, tunaingiza shule karibu 5 kwenye 10 bora za mkoa wa Mwanza. Kwa hiyo sisi tutahakikisha kwamba tunasimamia miongoni mwa shule kama hizi ambazo zinaanza. Tunatamani kwa ubora na uzuri wa majengo haya ambayo yamejengwa hapa, watoto wanaosoma hapa watoke na ufaulu ambao ni mzuri. Na mimi kwenye hilo sina shaka, walimu wako hapa, mazingira yao ya kufanyia kazi na wenyewe ni mazuri. Unaweza ukaona namna ambao wameeleza, wana ofisi 4. Kwa hiyo kila kwenye madarasa kama hii hapa ni ofisi. Kwa hiyo na wenyewe tunaamini watafanya kazi vizuri.